Alhamdulillahi al-ali al-azim al-halim al-karim al-ghafur ar-rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin alladhi khalaqa al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alahu nutfatan fi qararin makin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wujubi tarbiyati al-abna'i, wajibu wa kuwalea watoto, wajibu wa malezi ya watoto. Hii ni maudhui nimependelea kuichagua kuizungumza kutokana na zama hizi ambazo mporomoko wa maadili unakuwa na kasi kubwa. Kwa nimependelea angalau tupeane maili matatu juu ya swala zima la malezi. Na kwa maana hiyo basi ni juu ya ulazima, wajibu kwa mababa na mamama kutilia maanani swala zima la kuwalea watoto wao katika tabia njema za Kiislamu, ili wawe watoto hao ni amali njema kwao katika maisha yao na baada ya kuondoka kwao hapa ulimwenguni. Kwa hivyo nimesema tuzungumze maudhui hii angalau kwa ufupi, na moja kwa moja basi tunaingia katika kuzungumzia khutuwat al-khutuwatu, zile hatua ambazo zinatakikana kufuatwa ili kufikiria katika hayo malezi sahihi ya Kiislamu. Tuanze na nukta ya mwanzo ambayo ni al-islahu bin-nafsi. Al-islahu nafsi, kuitengeneza nafsi, kuitengeneza nafsi. Sharti baba nafsi yake iwe safi na sharti mama vile vile nafsi yake iwe safi. Qala ta'ala, anasema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na watu wenu, nara, na moto. Fasalahu labi, basi kutengenea kwa moyo wa baba, wal ummi, na wa mama, min abrazi alasbabi almuayyana ala tarbiyati alabnai, ni katika sababu za wazi, sababu kubwa zenye kuainishwa juu ya swala zima la ulezi wa watoto. Liannahum, kwani hawa wazazi, humul qudwatu, wao ni vigezo, vigezo vya kufuatwa ni watoto wao. Wal auladu yuqalliduna abaahum, watoto huwafuata baba zao, wa ummahatihim, na huwafuata mama zao. Alwaladu, mtoto wa kiume, yuqallidu abahu, humfuata babake. Baba kwa tabia ambazo alizojipamba nazo, basi mtoto naye atafuata hivyo hivyo. Akijipamba na tabia njema, basi mtoto utamkuta anaikulia katika tabia njema. Na baba akijipamba na tabia mbaya, mtoto naye vile vile utamkuta na tabia mbaya mbaya. Walbintu, na binti vile vile, tuqallidu ummaha, humfuata mama yake. Mama anapojipamba na tabia mizuri, hata vile kuzungumza mzunguza kwake mama, basi mtoto anaathirika. Akizungumza maneno mazuri katika kinywa chake kukatoka maneno ya dhahabu, maneno mazuri, basi mtoto naye ataiga maneno mazuri. Lakini kama atakuwa ni mlaanifu, mwenye kutukana, kadhalika mtoto atatoka tuzungumza maneno ambayo hata mama mwenyewe hawezi kuyazungumza. Kwa hivyo hiyo nukta muhimu sana katika kuenda katika masuala mazima malezi. Lazima baba mwenyewe na mama mwenyewe ziwe nafsi zao ziko mstari mzuri, ziko mstari sahihi, ziko katika mlengo sahihi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo nukta ya mwanzo. Athani, nukta ya pili, ikhtiyaru al-umm au ikhtiyaru zawj, ni mtu kuchagua mwenza. Sharti baba achague mke mzuri na mama naye vile vile aangalie yule ambaye anakuja kutaka kumwoa yuko vipi, kwa sababu min hikmati ziwaji alazima, katika hikma za ndoa, jambo ambalo ni tukufu hili, injabu alawladi salihina, ni kuleta kupatikana watoto wema, alladhina abuduna Allaha, ambao watamwabudu Allah, wayakununa dhikhran liwalidaihi, na iwe watoto hao wawe ni kitangulizi chema, ni akiba njema kwa wazazi wao. Hebu leo kama utachagua mke ambaye si mwema au mwanamke mwema akachaguliwa ni mume ambaye ni mbaya, patazalika kitu gani hapo?
Na kuna msemo unasema kwamba siku zote mkulima mzuri ni yule ambaye anachagua mbegu mzuri na akaenda akaipanda katika ardhi mzuri yenye rutuba. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema tazawwaju alwaduda alwaluda, oweni wanawake wenye mapenzi wenye kizazi. Fa inni mukathirun bikumul umam, hakika mimi nitajikithirisha, nitajifaharisha kwenu nyinyi kwa kuwa na watu wengi, kuwa na umati mkubwa. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na akasema tena Mtume, tunkahu almar'atu liarba'i, mwanamke huolewa kwa mambo manne. Mara nyingi waoaji wanaangalia mambo manne: limaliha, mali yake, anaona nikimuoa mwanamke yule pale na mimi nitakuwa mambo mazuri. Walihasabiha, na kwa sababu ya nasabu yake, nikiingia pale na mimi nitatajikana. Walijamaliha, na kwa sababu ya uzuri wake, nikampata mwanamke yule mzuri yule pale, basi mimi nitatanua mtaani. Walidini, na kwa dini yake, na hii ni wachache sana. Mtume anasema fadhfar bidhati din taribat yadaka, mchague, mkimbilie mwanamke mwenye dini, basi wewe utabarikiwa. Kwa hivyo kwa upande wa wanaume ambao wanataka kuoa, wanatakikana waiangalie kipengele cha dini. Kipengele cha dini kiwe mstari wa mbele, kwa sababu dini haibadiliki, lakini uzuri unabadilika, mali inaondoka, lakini dini akisoma kweli kweli dini haiondoki. Na mwanamume naye vile, mwanamke vile naye vile vile ana haki ya kumwangalia yule ambaye ni mwenye dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha atakum man tardhuna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni mtu ambaye mtaridhia dini yake na tabia zake muozesheni. Yani kaja mtu kwa upande wa kukeni kutaka mke, kwa hivyo wale familia wanawake na mwanamke mwenyewe aangalie huyo aliyekuja ana dini, ana tabia njema, tabia zake ni mzuri, basi apewe. Illa tafalu, kama hamkufanya, takun fitnatun, itakuja tokezea fitna huko, fil ardhi, katika mgongo ardhi, wa fasadun aridhun, na ufisadi mkubwa sana. Kwa hiyo la kuliangalia ni hilo. Kigezo cha yupi wa kumwoa ni kigezo cha dini hichi, ingawa kiko nukta nyingine ya kufu, yani unaangalia kisawe chake mtu pamoja na kwamba mtu ana tabia nzuri dini, lakini vile kuna kitu usawa ule pale. Kuna watu pengine hamulingani pengine maisha mathala wakati mwingine ndo kwa mfano tunaona kama pengine ndugu zetu wa Kiarabu wana ubaguzi, lakini si kama ni ubaguzi, ile ni kufu ile pale. Waarabu kwa Waarabu ni sawa, ni sawa. Kwa hivyo vile vile pamoja na kwamba mtu ni ana dini, lakini vile inaangalia na hadhi yake vile vile, huyu mtu yuko katika milengo gani? Yuko katika kama hata wakati mwingine hata makabila tunaangalia, anaangalia, unajua kabila fulani yeye yuko vizuri, lakini kabila lake watu wale wana tabia hizi hizi hizi, na hofia mwanangu kwenda pale vile vile. Kwa hivyo hii nukta ya muhimu sana katika kuiangalia. Kwa hiyo azzaujatu tabhathu an rajuli salih, mke achague mume mwema. Kama anna zawju yabhathu an zawjati saliha, kama ambavyo mme huchagua hutafuta mke mzuri mwema. Fakadhalika almar'a takhtaru zawja saliha, basi hivyo hivyo mwanamke ana haki ya kuchagua mume aliye mwema. Na iwapo utakosea, mwanamume atakosea kuchagua mke mwema, na mwanamke naye akajakosea akachaguliwa ni mwanamume mwema, mwanamume mbaya, basi majanga yatatokezea. Iko habari kisa hichi, jaa rajulu ila Umar, alikuja mtu mmoja kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ayashku uquqa ibnahu, akaja kulalamika na kushtaki uwasi wa mwanawe. Kaja kwa Umar kuja kumshtaki kwamba mwanawe hamsikilizi. Fa uhdhira ibnuhu, akaletwa yule mtoto wake pale kwa amiri. Wa anbaha ala alhuquqi, na Umar akamtanabahisha na kumwelekeza juu ya swala zima la hasara ya kuwasi wazazi. Faqala alibnu, yule mtoto akasema, alaysa lilwaladi haqqu ala abihi, yeye amiri muminina, hivi mtoto hana haki juu ya wazazi wake? Qala bala, akasema kwani anayo? Qala, yule kijana akasema, fama huwa, ni ipi haki yake? Qala Umar, Umar akasema, an yantaqi umma, kwanza ni kumchagulia mamake mama mzuri, wa yuhsina asmahu, na kumpa jina zuri, wa yuallimuhu alqur'ana, kumfundisha Qur'an.
Faqala alibnu, yule mtoto akasema, fa inna abi lam yafal fi dhalika shay'a, baba hakufanya lolote katika hayo. Kanichagulia mama ambaye ni zinjia, ambaye ni majusi huyu mwenye kuabudia vitu moto. Kadhalika kanipa jina baya, walam yuallimni min kitabi harfan wahida, na wala hakunifundishapo hata herufi moja katika Qur'an. Basi Umar akamwangalia yule bwana akaambia, umekuja kushtaki mwanao kwa amekuasi, lakini kumbe ni wewe ndiye ambaye umeanza kuasi. Kwa hivyo ni kwa nini alikosea mahali pa kuchagua. Waqala Abul Aswad Duali liabnaihi, na kuna huyu katika watu wema hawa Abul Aswad Duali aliwaambia wanaye siku moja, aliwaambia qad ahsantu ilaykum sighara wa kibara wa qabla an tuladu, kwa hakika nimekutengenezeni mimi tokea mko wadogo na mko wakubwa, na kabla hamjazaliwa mimi nikutengenezeni katika tabia mzuri. Qalu, akasema wa kaifa ahsanta ilaina qabla an nulad, hebu tuambie kwa vipi baba umetutengeneza sisi kabla hatujazaliwa? Qala, akasema ikhtartu lakum min al-ummahati man la tasubuna biha, mimi nimekuchagulieni katika mama ambaye hamtoweza kumtukana, hamtoweza kumdhalilisha, kwa sababu ni mwenye akhlaqi na mwenye tabia njema. Kwa hivyo inshallah hii nukta, kipengele cha kwanza hichi katika haya ambayo tumekusudia kuelezeana katika malezi ya Kiislamu. Inshallah tutakuja tena kuendelea tena katika sehemu ya pili. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.